Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Unajiombea, unajifunika na damu ya Yesu. Na hiyo kitu nimekuambia, huyo mke wako anaamka. Ya kwanza atakuja kukuonyesha mapenzi. Atakwambia bwanangu leo hata nakupikia, ukuwe makini sana. Kuna spirit itakuwa inaongea ndani yake ndio ikuattack. So usijaribu kukula. Kesho tuko hapa, God willing. Nataka huyo mother-in-law ajilete.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Amen, amen.
Oh.
Sasa Ng'ata, hizi tutachomea wapi?
Atatuonyesha mahali tutachomea.
Okay. Nisaidie kiberiti. Baba, tunaenda.
Viti.
Kunywa maji.
Okay. Tuonyeshe mahali ambapo tutachomea hizi vitu. Shika.
Hapa hivi. Kuja na hizo viatu ni shida hizo.
Nashikilia hizi.
Haya, karibia hapo.
Hapo hivi.
Oh, hapa.
Kwa hiyo kona.
Okay.
Mahali fulani hapa. Hapa chini.
Tutaichomea tu kwa floor.
Hapo tu. Hapo.
Okay.
Ni
Coordinate na yeye. Tutachoma hizo.
Lazima
Acha nipige simu yako.
Okay. Tunaichoma katika jina la Yesu.
Sasa tunafaa kucrash hiyo.
In the name of Jesus, tunaalika uwepo wako na utukufu wa Roho wako Mtakatifu Bwana, tunaitisha neema yako Bwana, pokea sifa na utukufu. Tunarejesha uwepo wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tamalaki mahali hapa, tutumie moto wa Roho wako Mtakatifu Jehova, katika jina la Yesu. Baba ni mwaminifu na hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Tunahitaji uwepo wako Jehova Mungu. Shuka Baba ukanene pamoja nasi Jehova. Shuka Jehova na ukatende katika jina la Yesu Kristo. Ninapoenda kuteketeza hii nguvu za giza Bwana, ninaomba Jehova Mungu damu yako ikatamalaki Jehova. Ninaomba uwezo wako ukatamalaki Jehova Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tunakuinua na tunakuabudu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Rawa. Takuwa na nguvu. Na pepo shida katika jina la Yesu. Asante Jehova. Harufu kwa jina la Yesu Kristo. Teketeza nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Dirisha Baba katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaichoma kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu.
Lete nini tuweke? Lete kaspidi tuweke ishike moto haraka.
Leta tuweke kadogo ndio.
Ishike.
In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Rama shaka yandara babazai. Oh, ribaba shaka yandara babuzi. Rima yantara babuzi. We command in the name of Jesus. Amepata ka spirit.
Acha ile.
Mimi naweza choma, naweza kujaribu kuchomea.
Jaribu. Saizi imeisha nguvu.
No.
Nakwambia iko na harufu ingine.
Mbaya sana.
Acha nikuje hii side. Hiyo kamoshi kanaingia hiyo side yenye umeenda.
Mm.
Sama, weka yako.
Mm.
Hiyo niko hapa.
Mm. Oh.
Nasikia venye inatoa harufu mbaya.
Mm. Mwagilia tu juu juu.
Kadogo tu. Ichomeke haraka. Tunaiteketeza katika jina la Yesu. Hiyo moshi venye itaenda hivyo, maisha yako imekombolewa hivyo.
Thank
Lakini tunahitaji kwenda Kericho na Mombasa.
Mhm.
Na hisi bado tuko na kazi. Tumeanza vita ya kiroho sasa.
Mhm.
Sasa hata mama amechanganyikiwa. Kesho utamuona hapa.
Haya.
Utajua damu ya Yesu iko na nguvu na uwezo.
Mhm.
Hey, Sama umefanya kibarua.
Ni kazi nayo nimejaribu.
Hii nayo. Umeona ikuangi rahisi hata kwetu.
Hii. Lakini ni vizuri kufanya kazi.
Nanga sasa umeamini kuna mapepo. Ati unajiuliza hizi ni vitu gani? Next time ukipata kitu kama hii kwa nyumba unatafuta mtumishi wa Mungu. Naranga tuanze kwenda kanisa. Kuna kitu ya maana kama ukiwa na mtumishi wa Mungu ambaye unalilia wakati wa shida na imekuweza. Na kuna kitu sijakuambia Rang'at. Unaona hiyo dhabihu venye tumeichoma hivi?
Mm.
Hii nimekwambia imetumia pesa mingi sana.
Tungeongelelea kwa nyumba kabla hii kichomeke tu, kwa sababu moshi yake inatu affect.
Okay. Hebu ikusanye vizuri.
Mm.
Tunafaa kuacha kaa imeisha. Ama tukiongeza ka speed.
Iko sawa, itashika.
Uko sawa?
you.
Na utoto black.
Ndio imeshika moto.
Nataka hiyo kitu tuache kaa imeisha sama.
Mhm.
Although saizi imeisha nguvu.
Mm.
Sasa tukiachia Rang'at ita nini?
Mhm.
Iko sawa, sio kama before venye nilikuwa namwambia asishike.
Haya. Mm. Naona hiyo inashika sasa hiyo. Hiyo moto ni kubwa hata ukiangalia. Hiyo itamaliza hiyo. Shika hapo uone.
Nyumba sasa imekombolewa. Sinasikia sasa hata ni fresh.
Hiyo chomeke tu polepole. Ingie.
Imekombolewa.
Yes. Wow, hiyo kazi ni hii. So hata yeye aki make sure imeisha yote, hakuna shida yote.
Saizi iko sawa juu already hizo nguvu zimeondoka.
Okay. Okay.
Zimerudi mkuzimu.
Mm.
Sasa Rang'at,
Yes.
kulingana na mimi Sama, nataka tuende Kericho.
Mhm. Okay.
Ni kama tunafaa tuanzie Kericho ndio twende Mombasa.
Mhm. Okay.
Ndio twende tung'oe hizo nazo.
Mm.
Sasa Rang'at, hizi vitu zilitumia pesa na dhabihu huondolewa na ingine, dhabihu hung'olewa na dhabihu ingine. Sisi Wakristo hatuitishangi damu. Najua huko wanaitishanga damu kama hiyo nasikia MCA anatoa.
Mm.
Hata huyo mother-in-law wako anapelekanga huto tutoto tudogo kama sacrifice kwanza huko Mombasa. So nataka utafute kitu. Na hii kitu ni pesa na vitu za shamba. Sijui kama kwenyu mna nini zinakuanga kwenyu.
Nakuanga na hizo vitu za shamba, mahindi, maharagwe.
Unaona by the time tunaenda Kericho, unafaa kuwe na hizo vitu na pesa, na sio pesa kidogo. Mimi sitakwambia ni pesa ngapi. Na hizo pesa sitaki unipe. Mi kazi ya Mungu nafanyanga nalipwa na Mungu. Na ndio nilikwambia ni kitu ya maana sana kukuwa na madhabahu. Unaona wakati tutaenda tutoe hiyo dhabihu, ilitumia pesa. So pia na wewe lazima utoe pesa. Ndio tung'oe ile madhabahu. Hiyo pesa mimi usinipatie, sitaki pesa. Lakini utatafuta mtumishi wa Mungu after tumemaliza. Umpatie hiyo pesa.
So ile kanisa naendanga naweza peana.
Kanisa tu yoyote bora inaabudu, hata huko ndio kuzuri juu hiyo ndio madhabahu yako.
Mm.
Na hata ukiipeleka sasa uanze kanisa, ndio hiyo madhabahu pia iwe inakutetea. Unaona hata kupeleka pesa kwa madhabahu inakuanga kitu ya maana sana. Ni sisi tunaonanga ni kama pesa tunakuliwa. Wakati unakuja kufanyiwa kitu kibaya ile inasimamanga.
Unaona sasa ilitolewa na pesa. Sasa kama ungekuwa unatoa kanisa pia ingekutetea. So utafute pesa, pesa yenye hata utahisi, nimehisi ka uchungu. Unajua kuna pesa tunasikianga ni ka uchungu, lakini inanibidi nifanye nini? Usicheze na hawa watu, hawa watu zile pesa wanatoanga huko, wanatoanga pesa mzuri, na ndio unaonanga mambo zao zina succeed. Kwa sababu hiyo pesa inawatetea, hiyo kigongona, hiyo madhabahu inawatetea. Sawa.
So hii yenye tumefanya hapo.
Ya Kericho tutatoa na pesa na hizo chakula, yani magedha, tunaziitanga magedha.
Okay.
Kidogo tu ya kupea mtumishi wa Mungu. Na nimekwambia sio mimi. Utatafuta mtumishi wa Mungu ambaye utapelekea.
So ni make sure hii nimetoa any day before tuende nyumbani. And kabla hatujaenda nyumbani nilitoa ya nimesema ni mara tatu hiyo.
No.
Amesema yote iko mara mbili.
Mara mbili. Ya Mombasa na ya Kericho.
Oh, nimeelewa.
So ikipatikana yote igawanyishwe huko.
Inaweza gawanyishwa. Unaona hata ukipata yote tutagawanyisha na katikati.
Oh, yeah. Nimeelewa.
Hii tutoe tukitoa ya Kericho na nyingine tukitoa ya Mombasa.
Nimeelewa.
Umesema si pesa kidogo, ni kama pesa ngapi hivi pengine?
Okay. Sitaki niseme ni ngapi, lakini ni pesa mingi. Kwa sababu ile pesa wametoa, lazima mambo ni mawili, utoe kama hiyo ama ukue juu yao. Otherwise yako ikiwa chini ile itaiweza. Na dhahiri.
Ama amespend pesa, si ndio?
Ai, almost like 2 million kwenda juu.
Spend over
Nilikwambia MCA sio mchezo. MCA anatumia kila mbinu. Dhabihu lazima itolewe na ingine. Na sijaitisha pesa ndio mtu asiseme ati nabii aliitisha pesa juu anataka pesa, mi pesa usinipatie. Utapeleka kwa madhabahu ambayo umekuwa ukifanya nini? Ndio hiyo madhabahu pia iwe inakutetea. Inakutetea. Na usikae bila kanisa tafadhali. Na ukuwe muombaji. Unajiombea, unajifunika na damu ya Yesu. Na hiyo kitu nimekuambia, huyo mke wako anaamka. Ya kwanza atakuja kukuonyesha mapenzi. Atakwambia bwanangu leo hata nakupikia, ukuwe makini sana. Kuna spirit itakuwa inaongea ndani yake ndio ikuattack. So usijaribu kukula. Kesho tuko hapa, God willing. Nataka huyo mother-in-law ajilete. Si ni sawa? Sama, mimi naona ni kama nimemaliza. Ile kazi nilikuwa nimetumwa.
Enda angalie hiyo moto. Yes.
Naona nimemaliza. Hata inafaa nipeane tu hapo ichomwe.
Okay.
Sama, umefanya kazi. Umefanya kazi. Wewe ni mtumishi.
Amen. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitumia kwa njia si ambayo si Mwenyezi.
Si ndio? Unajua mtu ajuangi venye anatumika na Mungu.
Ni kweli, ni kweli. Sawa. Acha tu kwa tunaamini na kuomba.
Hapa mambo imekuwa sawa, lakini lazima tuende Kericho.
Okay.
Tusifanye kazi nusu.
Nini inalia nje? Kunanyesha?
Hii ni mvua.
Oh, tutafika tu.
Tafika.
Ndakutafutia mahali penye utalala leo.
Okay. Sasa unaona ile kazi nakwambianga si kuwa nilale huku. Nilikuwa nimesema hata nikifika saa 7 ya usiku naenda. Lakini it's okay juu sasa.
Lakini Mungu ametenda. Najua nimeshtuka kusikia leo mambo ya Mombasa.
Taka.
Nimeshtuka mambo ya Mombasa.
Mimi nimenenewa tukiwa hapa. Ndio nimekuambia tutaenda na mahali inaelekezwa, tutaenda tupate hizo vitu.
Kericho tena.
Tutaenda tu na wewe. Lakini hata msichana huyu bibi yake anajua mahali ziko. Ni venye sasa amechimbwa mdomo, hawataki aongee juu atatoa siri. Na huyu mama anataka tu kung'eng'ana, kung'eng'ana, kung'eng'ana.
Oh. I think tukamalizia sababu najua hizo zimechomeka.
Si ndio nang'ata?
Alafu wacha akuje tuombe ya mwisho ndio we call it a day, tumuache kwanza akiwa na mke wake. Umesema bibi yake atajaribu kuwa romantic.
Sana. Hata within 3 hours atatupigia simu ataniambia, ama hata atakupigia pia wewe akuambie.
He. Ile kujaribu kumuonyesha mapenzi.
Roho Mtakatifu ananiambia within 3 hours atamuonyesha mapenzi, atarudi normal sasa.
Ah.
Lakini sio normal, kuna spirit iko ndani yake ambayo inataka imuattack tena.
Okay.
Najua huyu akiona mapenzi Sorry to say, lakini wanaume mnaigizangwa box haraka.
Eh.
So anaweza ona mke amekuwa mzuri.
Eh.
Rang'ati, nimekuonya tafadhali kama mtumishi wa Mungu. Usijaribu. Hata ningekuwa na uwezo ningekubeba. Lakini nataka pia hata wewe uanguke kwa hiyo. Ngugita atia?
Huwezi taka anguke kwa hiyo.
Sio kwa mtego, yani hiyo ni kama jaribio.
Watoke.
Mungu sasa anajaribu imani yako.
Eh. Mm. Mm.
Hata sipi chance karibia kwa. Kweli.
Na hawezi toka sikae karibu naye aende huyu.
Nani? Sasa ataenda kulala huko nje na ako na kwake.
Anaweza tafuta mahali.
Nitalala tu. Nitalala hapa na hapa kuna kuanga na
Mm.
Hata imani yake
kitanda ya wageni.
Mm.
inajaribiwa sasa.
Mm.
Si amekuwa kiumbe kipya?
Mm.
Eh. Bora usikule ama sasa utaenda kumpea mahali pa kulala.
Siwezi kosa.
Shida ni sitaki huyu mamake ajue kuna kitu inaendelea.
Mm. Oh.
Na nataka akuje kesho.
Hata mimi
Mhm.
So unajua naweza ambiwa mama hata hajalala kwa nyumba sijui nini, akose kukuja.
Mm. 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 Okay.
Eh.
lazima nimchunge. Sitaki ajinyonge.
Mm.
Sasa huyu naye pia
Semekane kesho nimemnyonga.
Mm.
Hata ndio kitu nini.
by the way. Lakini si bora ujicontrol tu.
Huyo haezi nini.
Unaona hata akitaka ati anafanya maybe kama tendo la ngono,
Hata ni
Mm.
heri hata ujifungie huku.
Mm.
vile huyo hata yaani ningefaa nimtoe kabisa aende.
Agojea Mungu.
Mm.
Hapa mambo na kuondoa, tugojee Mungu jue sasa unaweza mtoa na hujajua ukweli.
Mm. Mm. Ni kweli.
Si ndio sama?
Mm. Mm.
Ugojee ujue ukweli, ujue ulikuwa na madhaindua ngapi.
Mhm.
Juu maybe pia wewe ni wewe njia ya kukomboa huyu mama.
Ni kweli.
Eh.
Haya, tuombeshe basi ndo tu.
Ukiacha tufunge na maombi, ndio sasa tuelekee manyumbani.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako kukushukuru Jehova Mungu.
Mm. Mm.
Asanti kwa uwepo wako, asanti kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu.
Mm. Mm.
Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana.
Mm.
Asanti Baba kwa sababu umekuwa mwanzo wetu na tumemalizia vizuri Jehova.
Mm. Mm.
Tunakuinua kwa kila jambo ambalo tumetenda katika hili nyumba Baba.
Mm.
Tunaamini ya kwamba hii familia tumeiacha mikononi mwako Jehova.
Mm.
Tunaamini ya kwamba umewapea mwanzo mpya Jehova Redeemer. Tunaomba ya kwamba Mungu, tunapoelekea nyumbani uende pamoja nasi Bwana. Tunajifunika na damu ya Yesu, tunajizingira na moto wa Roho Mtakatifu. Mapepo ya kutuuliza mahali mumetoka na yenye mmefanya tumeikemea na tumeivunja vunja katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, tunaacha amani yako mahali hapa. Mungu mwenye rehema, ninaomba Mungu upe Rang'ati hekima Jehova Mungu. Umeninenea ya kwamba huyu bibi yake ataamka Baba na atakuwa mkarimu kwa mume wake Jehova.
Mm.
Ninaomba ushukishie Rang'ati roho ya hekima Jehova Mungu, asije akajiconvince kwa kila jambo Jehova ridai.
Mm. Mm.
Mungu, wewe ni mwaminifu na hakuna jambo linakushinda. Kesho nitakapokuja mahali hapa Bwana, nisikie umetenda Jehova Mungu, nitainua jina lako na nitakusifu Baba wetu wa mbinguni.
Mm.
Sisi wote tumejiachilia mikononi mwako Bwana, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu Jehova, ndio tegemeo letu Baba. Tunajiachilia kwako Jehova. Tutakapofika nyumbani na amani, tutashukuru jina lako na tuseme ni asanti. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.